Mchongo ni afya yako, zingatia unachokula. Ni kauli mbiu iliyobeba maudhui ya uzinduzi wa wiki ya lishe ulioambatana na mazoezi ya viungo vya mwili, elimu ya lishe bora na upimaji wa hali ya lishe katika uwanja wa Kokoto wilayani Ngara mkoani Kagera. Zoezi hilo limehudhuriwa na viongozi wa kada mbalimbali wakiongozwa na katibu tawala wa halmashauri ya Ngara akimwakilisha mkuu wa wilaya hiyo. Elimu juu ya lishe pamoja na utolewaji wa huduma ya upimaji wa hali ya lishe kwa washiriki wote vimechukua nafasi kubwa katika uzinduzi huo, kama anavyoeleza afisa lishe.
Kama ambavyo tumeona siku ya leo tumezindua wiki yetu ya afya na lishe kitaifa. Na kama ninavyofahamu, tunapozungumza kwa habari ya lishe ni ile lishe ambayo mtu anakula inakuwa na makundi yote sita ya chakula. Hiyo ndio tunasema ni lishe bora. Na lengo la kufanya hii siku ni kutoa hamasa kwa watu kuzingatia ulaji sahihi, lakini na kikubwa pia kufanya mazoezi, kwa sababu hata kama unafanya ulaji sahihi lakini ufanye mazoezi bado hauwezi kuwa na afya bora. Na ndio maana tukasema leo pamoja na uzinduzi huu, lakini uambatane pamoja na mazoezi. Na lengo hasa kama tulivyosema ni kuhakikisha kila mtu anakuwa na lishe bora kwa kuzingatia ambao ni ulaji sahihi. Lakini jambo jingine pia, kama ambavyo tunafahamu, tupo kwenye kampeni au tupo katika kipindi ambacho rais wetu na kiongozi wetu anapambana kuhakikisha tunapunguza udumavu kwa watoto chini ya miaka 5. Tunafahamu kwa sasa hivi kwa mkoa wetu wa Kagera sasa hivi udumavu kwa asilimia 31.8 kutoka asilimia 34, na sisi tunapambana ili tufike chini kabisa, hiyo walau chini ya asilimia 10, ili tuweze kupata watoto ambao afya zao zinakuwa ni nzuri. Tunafahamu kitaalamu mtoto mdogo anapokuwa na lishe duni anaweza akapelekea kupata magonjwa, lakini pia anaweza akapata udumavu. Udumavu tunazungumza wa aina mbili: udumavu katika ukuaji, anaweza akawa na ukuaji ambao ni hafifu, lakini pia anaweza akawa na udumavu wa akili, yani uwezo wake wa kupambanua mambo unakuwa ni mdogo. Na ninasema kitaalamu, mtoto kama hajasaidiwa kuweza kushinda udumavu, akivuka miaka 8 katika hali hiyo ya udumavu, ile hali haiwezi kutatulika tena. Na ndio maana tunapambana kabla hajafikisha miaka 8 tuhakikishe mtoto anavuka hicho kipindi akiwa katika hali ambayo ni nzuri pasipokuwa na udumavu. Lakini pia tunafahamu hata kwa watu wazima, mtu anapokuwa ana lishe mbovu au tunasema ana lishe duni kitaalamu, inaweza kupelekea kupata magonjwa mbalimbali yasiyoambukiza. Kitaalamu tunaita nani? Communicable disease, pressure, magonjwa ya figo, kisukari. Magonjwa hayo yote yanasababishwa na ulaji usiokuwa sahihi.
Kwa upande wake, afisa operation amesisitiza umuhimu wa kufanya mazoezi na kuzingatia lishe bora kama njia ya kupunguza vitendo vya kihalifu katika jamii.
Na tunatambua kwamba tunafanya mazoezi kwa ajili ya faida ya afya zetu, na afya inapozorota imekuwa ni mwanzo na chanzo kikubwa cha kutenda uhalifu mwingine unaoitwa mauaji na ukatili wa kijinsia. Kwa kufanya hivi tunapambana pia na uhalifu. Asanteni, ninawakaribisha tufanye kazi pamoja ya kupambana na uhalifu mitaani kwa kupeana taarifa.
Aidha, katibu tawala amewasihi watu wote kuzingatia mlo kamili na kuachana na ulaji holela.
Lishe sio kujaza tumbo. Yaani wewe sio unakusanya ugali, si wali umejaa sahani pale ukasema lishe. Lishe sio kujaza tumbo. Lishe ni aina tano za chakula ambazo zimeainishwa hapa. Hapa ukiwa umepata hata kama ni kimoja kimoja, basi hiyo ndio lishe na utakuwa na afya bora kabisa, na hatimaye magonjwa nyemelezi hayatakusogelea. Ngara tuna bahati, tuna maparachichi mengi, kuna ndizi nyingi, lakini wetu hapa hawali ndizi wala maparachichi, sijaelewa. Wakati wengine huko Dar es Salaam na mikoa mingine parachichi wananunua 1000, wao unapata barabarani bure. Jamani, parachichi ni chakula kizuri sana. Hakikisha wewe kwa siku usipoteze bila kula parachichi angalau moja.
Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Langu jina ni Benadeta Nyakwaka, Ishizwe TV.